Bwana Yesu Kristo asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naitwa Mwalimu Ayubu Mwafyela. Karibu katika ujumbe wa siku ya leo, na kabla hatujaingia katika fundisho letu zuri, nataka tupate muda tumuombe Bwana. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya kibali, asante kwa ajili ya ukuu wako maishani mwetu. Umetupa nafasi tena kujifunza na kuomba. Roho Mtakatifu, chukua nafasi kwa kila ambaye umempa nafasi ya kutazama video hii, umguse, usimpite, kama ambavyo unagusa wengine na yeye umguse, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Mungu akubariki sana. Ujumbe ambao tutajifunza siku ya leo ni ujumbe unaokwenda kwa kichwa cha somo inasema hatua nne ambazo Mungu huzitumia kumtambulisha mtu. Kwa hiyo ni fundisho ambalo linakupa maarifa upate kujua namna ambavyo Mungu anaweza akakutambulisha. Anaweza akakutambulisha. Na hizi hatua nne zote ambazo tutajifunza hapa ni hatua ambazo Mungu anazitumia. Huwa anazitumia kwa ajili ya kukutambulisha mahali fulani. Na natamani uelewe mambo yafuatayo. Jambo mojawapo ni hili ya kwamba ili kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako kiweze kuzaa sana, unahitajika kupata nafasi ili hicho kitu kionekane mahali fulani, lakini hauwezi kupata nafasi kama hujatambulishwa na Mungu. Na watu wengi wanategemea sana kutambulishwa na watu, lakini natamani ujumbe huu ukupe neema ujue ya kwamba Mungu huwa anatamani sana awatambulishe watu wake. Biashara yako itambulike, kazi yako itambulike, huduma iliyoko ndani yako itambulishe. Ndio utambulisho wa kimungu. Naomba tuanze na kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 14 na ule mstari wa 17. Ukisoma katika Mathayo, Biblia inasema hivi: lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe umekuja kwangu. Huyu alikuwa ni Yohana alikuwa anatakiwa kumbatiza Yesu Kristo aliye hai. Lakini ule mstari wa 17 Biblia inasema kwamba natazama sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Angalia ili tukio ambalo lilikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Wakati Yesu anatakiwa kubatizwa, jambo ambalo utaliona hapa mistari ya nyuma, utaona Mafarisayo, Masadukayo na watu wa sheria wengi sana walienda pale katika ile tukio ambalo Yohana alikuwa anabatiza watu. Lakini tunaona kitu kimoja ya kwamba Yesu alipokuja, hawa watu tokea zamani walikuwa wakubali ya kwamba Yesu Kristo ni mkombozi. Maana yake walikuwa wakubali kitu ambacho kiko ndani ya Yesu Kristo. Lakini kitu ambacho Mungu anafanya ili Yesu Kristo apate heshima na atembee katika kusudi ambalo aliitwa kwa hilo, Mungu anamtambulisha Yesu Kristo katikati ya Mafarisayo. Mungu anamtambulisha Yesu Kristo katikati ya Masadukayo. Mungu anamtambulisha Yesu Kristo katikati hata ya Yohana Mbatizaji. Anasema ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa hiyo Mungu naye alijua ya kwamba Yesu Kristo mwanawe wa pekee asingeweza kufanya kazi yake kwa ubora na ufanisi isipokuwa ametambulishwa katikati ya watu. Ametambulishwa katikati ya watu. Na hawa watu ambao walikuwa mbele ya Yesu Kristo wakati anabatizwa ni watu ambao walikuwa wanamkana Yesu Kristo kama Masihi, walikuwa wanakana kazi ya Yesu Kristo kama mkombozi, lakini Mungu anasimama katika nafasi ya kumtambulisha. Kwa hiyo maana yake nini? Kumbe Mungu huwa anatutambulisha. Mungu huwa anatutambulisha. Sasa hizi ni hatua nne ambazo Mungu anazitumia kwa ajili ya kumtambulisha mtu. Kwa ajili ya kumtambulisha mtu. Hatua namba 1, Mungu huwa anamtafuta mtu mahali popote alipo. Kitabu kile cha Zaburi ya 34 mstari wa 7 inaeleza kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo wakitafuta. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukutambulisha huwa anakutafuta popote ulipo. Wenda upo ndani mahali ambako hauna watu, mahali ambako hakuna anayekujua, lakini Mungu akitaka kukutambulisha atakutafuta popote ulipo. Biashara yako inaweza kuwa ni mahali ambako ni pa maficho kabisa, au mahali ambako hakuna wateja, lakini Mungu akiwa na mpango wa kukutambulisha ataitafuta biashara yako. Hiyo ni hatua namba 1. Mungu Anakutafuta, anakutafuta popote ulipo. Na hatua namba 2 ni kwamba ili akutafute na akupate, huwa anatuma watu ambao hao watu wanakuja kwako kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu la kukutafuta. Kile kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4 anasema ya kwamba kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, kwa kuwa umekuwa wa thamani mbele za macho ya Bwana, Bwana ataachilia watu kutoka katika mataifa watakutafuta, kwa sababu wewe ni wa thamani mbele za macho ya Bwana, na Bwana anataka kukutambulisha. Kuna watu ambao Bwana atawatuma popote ulipo. Ndio utaanza kuona mtu anaweza hajaokoka, lakini watu wanapeleka injili mpaka kijijini, wanakwenda kumshuhudia. Ndio utaanza kuona mtu anaweza kama amekata tamaa kabisa, analewa, lakini bado kuna watumishi wa Mungu wanakwenda kumshuhudia. Ndio utaanza kuona mtu alikuwa amerudi nyuma kabisa, lakini bado kuna watu wanamfuata. Kwa nini? Bwana anapotaka kumtambulisha mtu huwa anatuma watu wamfuate huyo mtu popote alipo, popote pale alipo, Bwana anatuma watu ili apate kukutambulisha. Na hatua namba 3, kama Mungu anataka kutambulishe, huwa anahakikisha kwamba amekufungua kutoka katika vifungo vya aina yoyote. Kama kuna vifungo ambavyo vilikuwa vimefunga maisha yako, maanake nazungumza habari ya magereza. Kwa maana amesema katika Isaya 42 mstari wa 22, anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Maanake ni watu ambao wapo katika magereza, wapo katika mateka. Sasa Mungu hawezi kukutambulisha ukiwa utekani. Mungu hawezi kukutambulisha ukiwa katika mateka. Ndio maana hata wana wa Israeli Mungu alilazimika awaondoe katika uteka, akawaondoa katika uteka. Alipoondoa matekani akaweka kuwa huru, ndo akaanza kuwatambulisha katikati ya mataifa mengine. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu aliye hai, Mungu anataka akutambulishe, lakini kabla hajakutambulisha mbele ya watu, atakufungua kwenye vifungo ambavyo adui alikuwa amevifunga. Mungu anataka atambulishe biashara yako, kabla hajatambulisha katikati ya wateja walio wengi, atafungua vifungo ambavyo vimefunga biashara yako, vimefunga kazi yako. Mungu ana tabia ya kukufungua katika magereza, katika vifungo, katika mateka. Hiyo ni hatua namba 3. Na hatua namba 4 na ya mwisho ndiyo anakuleta mbele ya watu. Na ili uweze kuelewa hapa vizuri, mtu wa Mungu aliye hai, acha tusome pia kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 19 ule mstari wa 29, 30 na 32 mpaka 34. Inaelezwa habari ya yule mwanapunda. Biblia inasema kwamba alipokaribia Betifage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma watu wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kile kijiji kilichowakabili, mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa ambaye hajapandwa na mtu yoyote. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu aliye hai, iko hivi, Yesu Kristo wakati anataka kwenda Jerusalem alitumia punda, mnyama ambaye amedharaulika. Lakini angalia, huyu punda ni mfano tu, lakini punda ni mfano wa mtu ambaye hafahamiki, ni mfano wa mtu ambaye hajatambulika, ni mfano wa mtu ambaye yuko chini. Lakini Yesu Kristo, jambo la kwanza, Yesu alitumia hizi hatua nne. Hatua ya kwanza alitafuta, maanake alizoom ya kwamba wapi ambapo yuko punda, ndio akasema ya kwamba yupo katika kijiji cha pili. Alipozoom akamwona ile punda amefungwa. Biblia inasema ya kwamba akatuma wanafunzi wake, akawatuma, maanake ni hatua namba 2, akawatuma akaambia, nendeni mpaka kwenye kile kijiji mtamkuta mwanapunda. Hatua namba 2, akatuma wale wanafunzi wake, na walipoenda wale wanafunzi, walipofika pale katika yule mwanapunda, Biblia inasema ya kwamba wakamfungua yule mwanapunda katika vile vifungo, katika mateka, ambao ni hatua namba 3, ya kwamba Mungu ana tabia ya kumfungua mtu katika gereza, kama ambavyo Yesu Kristo alituma wanafunzi wakaenda kumfungua yule punda katika mateka aliyokuwa nayo. Mara baada ya hapo, Yesu Kristo akapanda yule mwanapunda na yule mwanapunda akapewa heshima. Kristo Yesu asifiwe. Hii neema ya kutambulika na kutambulishwa na Bwana iwe juu yako, mtu wa Mungu aliye hai. Wewe na kitu ambacho uko nacho ndani, lakini bado hakijadhihirika, bado ulimwengu haujajua, bado watu hawajajua kazini, bado watu hawajajua kwenye biashara. Nataka nikwambie kwamba neema ya utambulisho wa Mungu iwe juu yako sasa. Tunapoingia kwenye haya maombi, yani maombi ya kumwomba Bwana kutambulishe.
Chochote ulichonacho, chochote ulichonacho, kiu ya moyo wako ulionayo, maono ulionayo, mipango ulionayo, unatamani sasa ionekane kwenye ulimwengu wa mwili, haitaweza kuonekana mpaka Bwana anapochukua nafasi ya kukutambulisha. Hebu connect nguvu ya Mungu ambayo tutaomba hapa tunapoingia kwenye maombi. Ungana pamoja nasi ya kwamba Bwana akutambulishe. Yesu Kristo alitambulishwa mbele ya Mafarisayo. Bwana akasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Na tunatamani na sisi pia Bwana akutambulishe kwa wakuu wako, Bwana akutambulishe kwa walio juu yako, Bwana akutambulishe hata kwa walio chini yako, Bwana akutambulishe kwa wateja kwako kwenye biashara. Bwana akutambulishe sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba tupate muda wa kuomba, na amini maombi haya kwamba tunapoomba Bwana atakugusa tena, atakutambulisha na kilicho ndani yako kitapata nafasi. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Mtoto wako huyu amesikia ujumbe huu, hatua nne ambazo unazitumia katika kumtambulisha mtu. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa maana wewe ni mwema, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wenda ndani yake umepanda vitu, umeachilia kusudi ndani yake, lakini bado halijaonekana. Natamka hii neema akatambulike tena katika jina la Yesu Kristo, akatambulike tena katika jina la Yesu Kristo. Neema ya utambulisho wa kimungu iwe juu yake sasa. Neema ya kutambulishwa na Bwana iwe juu yake sasa, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Chochote ambacho kinazuia hiyo neema yako juu yake tunakifuta kwa jina la Yesu Kristo, bali tunatamka neema ya nguvu ya Bwana ya kutambulishwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe na Mungu akuongeze. Tambulika sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. God bless you. I love you. Usisahau kusubscribe, share na kucomment. Amen.